Fuata. Bahati mbaya ni kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, moja kati ya kitu alimpa ni uwezo wa kufanya maamuzi na uwezo wa kujichagulia na kujiendesha mwenyewe. Ukitaka kujua hivi utaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 15, 16 na 17. Mstari wa 17 Mungu anamwambia unaweza ukala matunda yote ya miti ya bustanini isipokuwa matunda ya mti wa ujuzi wa wema na mabaya. Hii kauli inaonyesha kwamba Mungu alimpa mwanadamu uwezo wa kufanya nini? Maamuzi. Kati ya kitu ambacho Mungu amekupa wewe tofauti na viumbe vingine, tofauti na wanyama wengine, ni uwezo wa kufanya maamuzi. Andiko la pili linalothibitisha kwamba Mungu amekupa uwezo wa kufanya maamuzi ni Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 15 na mstari wa 19. Mstari wa 15 na 19. Mstari wa 19 anasema nazishuhudia mbingu na nchi leo hii mbele yako, ya kuwa nimeweka mbele yako nimeweka uzima na mauti, lakini pia nimeweka baraka na laana. Alafu anasema basi mimi Mungu nakushauri na kusihi uchague uzima ili upate kuwa hai wewe na uzao wako. Jambo la kwanza hapo utaona Mungu anaonyesha mbele ya kila mtu. Kila mtu kwanza amepewa nafasi ya kuchagua. Maana nyingine ni kwamba maisha yako ni matokeo ya maamuzi ambayo umekuwa ukiyafanya tangu ulipokuwa na akili na ufahamu. Achana na ule wakati ambao ulikuwa unasaidiwa kuamua na wazazi. Lakini maisha yako yalivyo sasa hivi ni matokeo ya maamuzi ambayo umekuwa unayafanya kila siku. Maamuzi yako kwenye matumizi yako ya fedha ndio yamekufikisha hapo ulipo. Maamuzi yako kwenye matumizi ya muda ndio yamekufikisha hapo ulipo. Maamuzi yako kwenye matumizi ya akili ndio yamekufikisha hapo ulipo. Maamuzi yako kwenye matumizi ya fursa ambazo Mungu alizipitisha kwenye maisha yako ndio zimekufikisha hapo ulipo. Yaani hapo ulipo ni matokeo ya watu uliowahi kuwapuuzia. Mungu aliwaleta wawe kama destiny helpers, wawe wasaidizi wa hatima, wewe ukawapuuzia. Hapo ulipo ni matokeo ya nafasi nyingi ambazo Mungu aliwahi kukupa. Nyingine ukazifanyia kazi na nyingine ukuzifanyia kazi. Ndizo zimekutengeneza umekuwa hivyo. Na bahati mbaya ni kwamba maamuzi ni kitu ambacho unahitaji au kinatakiwa kufanyika kila siku. Kila jambo utakaloona mtu analifanya limetoka kwenye maamuzi kwanza. Limeamuliwa na serikali ya kichwa. Hata swala la kuokoka, it doesn't matter na ukubwa wa wokovu jinsi ulivyo na faida na thamani ya wokovu jinsi ilivyo, lakini hata wokovu unahitaji mtu afanye maamuzi. Na uwezo ambao wokovu unaweza kuleta au thamani ambayo wokovu unaweza kuleta kwenye maisha ya mtu, hiyo tu haitoshi. Bado inahitaji mtu afanye maamuzi aweze kupata wokovu. Na Biblia inasema jambo la kwanza, mtu akiamini. Maana yake mpaka mtu aamini lazima amefanya maamuzi ya kusikiliza kwanza. Baada ya kusikiliza akaamua kuamini, na akiamua kuamini akakiri. Ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata siku ya mwisho kitakachowapeleka watu kwenye hukumu ni maamuzi waliokuwa wakiyafanya. Mahali pengine anasema kwenye kitabu cha Mhubiri anasema we ishi unavyotaka, kula unavyokula, tumia nguvu zako unavyoweza, lakini ukumbuke kuna siku ambayo Mungu atakuleta hukumuni kwa ajili ya kila kitu ulichowahi kufanya au ulichoamua kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba alikuwa na kauli fulani, alikuwa anasema maisha ni mchezo wa maamuzi. Maisha ni mchezo wa maamuzi. Ukiona mtu amekuwa maskini, kuna maamuzi ambayo alikuwa anakosea kufanya. Na ngoja nikueleze, kinachopelekea watu wanafanya maamuzi yasiyo sahihi ni taarifa zisizo sahihi walizonazo. Kwa sababu maamuzi yote ambayo utayafanya kwenye maisha yanategemea na wewe unajua nini kuhusiana na hicho kitu unachotaka kuamua. Ukiona mtu aliambatana na mtu kwenye biashara alafu baadaye yule mtu akamfilisi akakimbia, taarifa alizokuwa anajua kuhusu huyo mtu inaweza kuwa alikuwa hajui zile taarifa za kweli kuhusu mtu. Alikuwa anajua mtu mwaminifu wakati sio sahihi. Na mara nyingi kuna ile kawaida hata ya mazingira. Yaani mazingira yana uwezo pia wa kukupa taarifa kwamba huyu mtu anayetaka kufanya naye hiki kitu, huyu sio mtu sahihi. Wakati mwingine Mungu amekuwa akiwaonya watu kupitia ndoto. Unaota kabisa kwamba huyu mtu anayetaka kuanza naye biashara sio mtu sahihi. Huyu mtu anataka kufungua naye kitu fulani sio mtu sahihi. Huyu mtu anataka kuanzisha naye kitu fulani sio mtu sahihi. Mungu ni mwaminifu. Mungu anatumia mbinu nyingi. Na kama mimi najua kila mtu aliyoko hapa Mungu anakupenda. Maana nyingine ni kwamba Mungu anatamani kujihusisha na maisha yako kwa namna zote. Hasa hata kwenye ndoto, mwingine hata mwili tu unaweza kumwambia nilisikia machale yananicheza. Uliwahi kusikia watu wanasema machale yananicheza? Hiyo pia ni ishara ya kwamba aidha maamuzi unayotaka kuyafanya yatakupeleka mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa bahati mbaya zaidi huwa inakuja pale ambapo muda wa kubadilisha maamuzi uliyofanya umeshapita.
Kwa sababu kuna maamuzi unaweza ukafanya ukawa umekosea, lakini bado ukawa na muda tena wa kurekebisha. Ila kuna maamuzi ambayo unaweza ukawa umeyafanya ukafika mahali ukawa hamna muda wa kurekebisha. Kwa mfano, maamuzi ya kwanza, ukiona mtu amemkataa Yesu, kuna wakati unafika haya maamuzi hataweza kuyafanya tena ya kumpokea Yesu. Huo wakati utakuja pale ambapo huyo mtu amekufa. Baada ya kufa, Biblia inasema ni hukumu. Waebrania sura ya 9 mstari wa 27 anasema watu wamewekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Maana yake Mungu asubiri hata uzikwe. Mungu hajasema baada ya mazishi. Kwa sababu ndugu zako wanaweza kukuzika hata wiki moja baada ya wewe kufa. Ndugu zako wanaweza kuzika siku 4 mpaka akusafirishe wakupeleke Tanga. Yaani Mungu asubiri akusafirishe mpaka akupeleke Tanga ndio akuhukumu. Mungu hana hiyo habari. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Ukishasikia hukumu, maana yake anayefanya maamuzi sio wewe, ni hakimu. Kwa hiyo baada ya kufa atakayefanya maamuzi kwa niaba yako ni Mungu, kulingana na jinsi ambavyo umeishi ukiwa hai. Halo. Lakini kitu cha pili kitakachofanya mtu ashindwe kugeuza maamuzi aliyoyafanya ni iwapo unyakuo utatokea leo. Unyakuo ukitokea leo, hakuna mwenye dhambi yoyote anayeweza kubadilisha maamuzi yake tena. Kwa sababu Biblia inasema itakuwa ni kufumba na kufumbua, yaani ni ghafla. Unajua kufumba na kufumbua ni ghafla. Maana yake mpaka waanze kusema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nisamee dhambi zangu. Watu tushafika mbinguni muda mrefu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Dakika nzima hiyo. Sisi kufumba na kufumbua. Biblia inasema kama umeme utatokea ghafla mashariki kuelekea magharibi, kama ambavyo unaonaga ule mwanga wa radi, pap, ndivyo itakavyokuwa. Pap, tumeondoka.